Bana Sead Ramovic ambaye aliwahi kuwa kocha, naweza nikasema ni ex kocha wa klabu ya Young Africans, amefikia tamati ya mkataba wake na wenyewe wametoa statement kwamba wamekubaliana pande zote mbili kwamba wanataka kuvunja mkataba na wakakubaliana kwamba iwe hivyo. Kwa hivyo kocha huyo inaonekana kwamba amefungashiwa virago na nafasi yake kuchukuliwa na kocha mwingine, na hii inakamilisha idadi ya makocha watatu ambao wameifundisha Yanga ndani ya msimu huu. Kocha wa kwanza ni Miguel Gamondi ambaye aliondoka mapema mwanzoni mwa msimu huu, lakini akaja huyu naye ameondoka, sasa hivi amekuja kocha mwingine. Shida ni nini inayoikumba klabu ya Yanga? Shida ni uongozi ama shida ni wachezaji ama shida ni performance ya timu au shida ni vyote? Haya ndo maswali ambayo mashabiki wanayauliza kwenda kwa uongozi wa klabu ya Yanga. Bado mpaka sasa hivi haijajulikana ni makosa yapi ambayo ameyafanya kocha huyu, kwa sababu amekuwa na performance nzuri, japokuwa alitolewa katika ligi ya mabingwa, lakini amekuwa na performance nzuri kwenye ligi kuu. Amekaa vizuri, unaweza ukaona pia aliperform vizuri katika mechi za mwisho za ile hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo unaweza ukaona alijitahidi kuweza kuonyesha ubora wake na alikuwa ni kocha mzuri sana of course, na slogan yao ya gusa chetu ndio kwao ilikuwa inaenda vizuri sana, na sidhani kama ilikuwa wakati sahihi kwa yeye kuondoka, kwa sababu na ameshaweza kuadapt mfumo wa timu na timu imeshaanza kuadapt mfumo wake ambao anaupenda yeye kucheza, na watu kama kina Stephane Aziz Ki waliweza kurudi kwenye form zao, wakina Mudathiri and stuff like that. Kwa hiyo ni naona kama ni mapema sana kwa huyu kocha kuondoka, kwa sababu ameifanyia vitu vingi sana Yanga ndani ya muda mfupi. Yanga ni bora, ni timu bora, lakini ilikuwa inakosa tu muunganiko hapa na pale, ilipoteana hivi hapa karibuni, lakini nafikiri ilirudi kwenye mfumo wake vizuri, wanacheza vizuri, wanashambulia, wanafunga magoli and all that. Kwa hiyo lakini za ndani kabisa zinasema kwamba amepata timu nyingine huyo kocha. Kwa hiyo ameamua kuvunja mkataba yeye mwenyewe, lakini sio kwamba Yanga wenyewe wameamua kumuondoa, kwa sababu huwezi ukasema kwa hata kama mimi ningekuwa ni kiongozi, sababu tumeincur gharama kubwa sana kumleta kocha huyu na tumetumia muda mwingi sana kukaa naye kujaribu kumtengenezea chemistry na wachezaji. Sasa anaondokaje hivi hivi? Kwa hiyo taarifa zinasema kwamba amepata timu nyingine, lakini sio official sana. Kwa hiyo tutajua anaelekea wapi. Ni kama issue za Benchika zile, mara anaenda huku mara huku. Kwa hiyo hivyo ni kwa hiyo ametambulisha kocha mpya ambaye kocha huyo sasa ni kocha wa Singida Black Stars. Kwa hiyo imetoka official statement kutoka Singida Black Stars kwamba hawana taarifa yoyote kwamba kocha wao anaenda Yanga na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tusubiri tuone kitakachotokea. Hii ni NTV.